Bwana, kutokea kipande cha Azizi Automotive tuko na mtu mwenye mji wake, kama anavyokuambiaga akitoka Mama Samia anafuata yeye Dotto Magari influence.
Mtoto wa mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Nipo na fundi mkuu kabisa Tanzania nzima, Azizi International, huyu hapa, bingwa ma BM, bingwa ma Discover, zunguka wilaya nzima, sawa, au mkoa mzima wa Dar es Salaam, ni huyu tu mwaminifu, sawa, au wengine kokorochi hatujui, lakini huyu ndio bingwa. Watu wanatoka mbalimbali, maserikalini, sekta mbalimbali, wanamletea magari, na anaga tabia gari ya kukaaga siku 4 au siku 5. Ukija tu siku hiyo gari inachekiwa na mashine, unapewa maelekezo. Yaani hapa kwa Azizi ni maelekezo. Ukiona gari imekaa ujue tajiri mbabaishaji. Sawa? Kama tajiri kanyoka gari haiwezi kukaa. Kwa hiyo tukwambieni hivyo, si tumenyooka. Tuko Tandale wapi? Kwa tumbo wapi?
Kijitonyama kwa limao.
Kijitonyama kwa Alimaua. Changamka, upepo wako vipi?
Kijitonyama kwa limao.
Au una mkopo au unasimamia gereji yako?
Ah, ndo.
Sasa mbona uchangamki? Au ndo mujako kwa kufilisi? Maana siku anachukua hela.
Mimi sijui kuongea.
Acha kumpa hela mujako, tabia mbaya. Unaona sasa kukatalia kuja unaniita mwenye star. Yule mshenzi, yule apokeleki.
Hivi Azizi, inakuwa inakupa ugumu labda sometimes unapokuwa una deal na Dotto, muda mwingine unakuwa una deal na Mwijaku, inakuwa inakupa ugumu wapi?
Stama zake labda anaona mujako ana upepo, sasa mujako ana upepo gani?
Ah, hapa Doto hapa kwake hapa. Hapa Doto kwake.
Mimi ndo nimekuonyesha njia mpaka watu wanakupigia matajiri kutoka mikoani, kutoka wapi? Wapi Dodoma, wabunge wote wanakupigia, wanakuja kutoka wewe, mimi nipa tajiri gani bwana?
Mimi mwenyewe nimekupa matajiri wangapi Doto?
Panki kama mcheza X.
Hivi Dotto, watu wanakutafutaga labda kuhitaji huduma za Azizi hapa labda.
Wengi sana. Mimi si ndo balozi natangaza, na mimi nikitangaza si mtoto mama Kizimkazi. Ina maana ni uaminifu, mimi ndo nampa uaminifu huyu. Bila mimi watu wasingeleta mali zao. Sasa mtu analeta gari ya milioni 300, huyu sehemu yake kaeka nini? Si uwanja wa mpira huu. Lakini mtu anamwamini, si kwa sababu yangu mimi, familia ya mama Kizimkazi.
Hivi ni
Iangalia thamani ya BM, bei gani hii BM moja? Eh? Si ndo nyumba kwao za moshi zisizouzika, maana Wachaga hauzagi nyumba, si ndo nyumba zao viota tu.
Ndio.
Sasa kwani asinisamini mimi? Yaani ushobo zake tu anamuitaga yule jamaa kipara kama kibaraza cha kamari, hana shughuli yoyote. Sio, unanielewa? Hana shughuli yoyote. Mimi ndo wa kwanza kuja hapa uwanja huu kwa Alimaua. Kakaangu Dotto, njoo unitangazie gereji yangu, watu hivi. Na Wachaga wanavyonipenda mimi, kila Christmas wanaleta magari yao hapa. Sio Wachaga matajiri kutoka Mbezi. Kwani Mbezi hamna magereji ya maBM? Lakini watu wanapiga simu kwa upendo. Ina maana ni mwaminifu. Sawa, akikwambia kitu hichi kweli, kitu hichi kweli, tofauti na watu wengine. Sio, unanielewa? Gereji ziko nyingi, hatukulazimishi. Sawa? Tena zingine hadi watu umesoma nao darasa la kwanza mpaka form 4 utajua wewe. Lakini tunaangalia uaminifu na uwaledi wa kazi, unafanyeje na kazi inakuaje. Sawa? Na gari linakaa siku ngapi kwa fundi? Sawa? Kinaweza kaa kitu cha milioni 6, lakini fundi anakuambia ukweli. Bwana, gari lako kitu chake kiko hivi. Sawa? Lakini hapa si sehemu ya kuweka magari CCM. Kama una uwezo tajiri nakupa siku 2. Ndio fundi mkweli. Sio tajiri kitu cha milioni 6, haya tajiri naye anakupa kichogo, kwa heri. Nitakuja kesho. Umpi maelekezo, umwiti, umpi ushauri. Bwana, kama imeshindikana kaliweka hata kwako ulioneone roho isikuume. Walipovaa unajua kabisa hapa kuna longolongo. Na kuna mtu fundi akija tu. Hasa gari mpya unakagua nini kwanza? Ina maana wewe mzungu alopandisha kwenye meli TBS yake uiamini? Eh? Kwa hiyo fundi mkweli akija tu anakuambia bwana, samahani tajiri, umenileta hapa usinigombanishe na hao wafanya biashara. Hii gari ni mpya. Sawa? Kwa hiyo hapa hakuna chochote cha kuangalia, ni kumwaga oili basi, wape pesa, ingiza benki, chukua gari yako. Lakini kuna fundi mshamba, eti gari mpya imetoka bandarini, anafungua boneti, anabongoa chini namna hii kama anapiga miruzi. Ah, we vipi bro? Hii gari imetoka Ulaya. Unaanza kubongoa bongoa chini kuweka vipi bro? Tuelewe jamii gani? Umekuja kukagua gari au una staili zako? Hey!
Ewe bwana Dotto, nikupe hongera mwanangu, nimeona umemkabidhi Bi Aisha zawadi ya gari.
Nimempa mke wangu gari ST mpya. Nilikuwa na vizalau vibunju kumbe vina faida.
IST.
Vinaokoa maisha. Jamani sasa hivi mje ST ninazo nimeagiza Japani. Vinaokoa maisha bwana.
Na ndo gari yako kwanza kumpa Bi Aisha.
Bi Aisha nimempa mtu wangu, ubavu wangu nimempa.
Ilikuwa zawadi ya Valentine au ilikuwa ni zawadi gani labda ilikuwa na magari?
Mimi kwa sababu ni Mzalamu, sina yale mambo ya mjini mjini. Valentini kila siku ipo. Unavyoamka na hela ni Valentini tu. Sawa? Sema binadamu hawana shughuli za kufanya. Sawa? Kwa mtu mwenye shughuli ya kufanya hawezi kusherehekea Valentini. Valentini kila siku ipo tu. Sawa? Tena Valentini wengine wangekuwa sio wanasherehekea mke na mume. Mama alokuzaa ndio unamfanyia Valentini.
Kama Jux alivyofanya, alivyomsherehekea na mama yake.
Yani Jux na sio apongezwe na apigiwe makofi mdogo wangu. Yeye ndo katoa mfano, mumuige Jux. Yani Valentini mfanyie mtu alokuzaa kukuleta duniani, si mke na mume. Acheni ushamba nyinyi. Mna ujinga ujinga kichwani, mnapeleka sana dunia mbio. Valentini mtu alokuzaa, mama nashukuru umenileta duniani mpaka imefika tarehe hii, zawadi yako hii. Na si zawadi ujipange, ujiumize kichwa, una kitu uwezo nacho, una feki maisha, mpelekee hata pela tu, kangue tunda mpelekee. Zawadi.
Unahamisha imani ya upendo.
Sawa, umeongelea Jux
Kuna watu hii Valentini ya mwaka huu mmeleta uongo, mmefeki sana maisha. Magari ya uongo, mnabambikiza vitu, unamwita mtu unaweka gari maua. Haya, analo leo. Mwenyewe wote mnawapa watu magari, tunaomba tuyaone leo. Usigeuke nyuma, tunaomba tuyaone. Kichogo kama mtu fudenke. Kwendeni wa shamba nyinyi. Mnapeleka dunia mbio, mnafeki maisha. Nyinyi ndio mnasumbua watu kucheza vikoba. Sawa, Faraja kweli kampa. Si msanii mkubwa ana hela. Sasa atashindwa kumpa gari kama mimi naita kibunju. IST.
hivi mara kwanza ulikuwa unasikia ST kwa sababu gani?
Nazichukia kwa sababu gari za unafiki zinabeba wambea. Zinaweza kupitia hata na mke wako hapo usijue. Yaani vigari visinichi.
Sasa wewe kumnunulia biashara hauoni matatizo?
Hakuna matatizo yote. Si visinichi nione usinichi wake hata vitansinichi. Sawa, vikinsinichi nachoma moto na kiuza. Sijui unanielewa. Nikikiona tu kinanisinichi na kiuza na kichoma moto.
Labda mtu anajiuliza kwa nini ukununua gari la kifahari?
Siwezi kufeki maisha. Nguvu yangu imeishia pale Dotto Magari.
Hawa wananunua magari ya kifahari wanaona wana fake maisha.
Nguvu zao zipo kubwa. Usimwambie mtu ana feki. Kuna wengine ndo wana feki. Kwa hiyo mimi siwezi, mimi sifanyi biashara na magari kibao. Si ama range nabadilisha. Mbona sijafeki maisha? Ndio uwezo wangu wa kibunju. Lakini kuna mwingine ana feki maisha.
Yaani
Oh, mke wangu nimemnunulia range, yeye mwenyewe hata range hajawahi kuendesha. Wema gani uliokuwa nao? Asumfanyie wema mama yako aliyokuleta duniani, umfanyie wema mwenzio unaolala naye.
Doto, ukiongelea mambo ya kufake maisha inanipa picha nyingine hapa.
Wengi wana feki maisha, tusiwataje tu hapa, tuko kwenye media. Sawa.
Hivi inakupa picha gani wasanii wanapogombania pesa za milioni 10, thamani ya milioni 10 au kiwango cha milioni 10 tu, size milioni 10 inakupa picha gani?
Samahani, usinigombanishe na watu. Sawa, usinigombanishe na watu. Hata wewe nikidondosha buku unaligombania na waandishi wa habari wenzio.
Sasa si mimi sina changu, wasanii wakubwa brandi.
Usinigombanishe, hela haina mwenyewe. Sawa, hata huyu anarudisha Discover nyuma one dola 100 akwambii na tajiri ukanunua milioni 100 hiyo. Hela haina mwenyewe. Mwenye moyo huo ni wachache. Umedondosha laki hapa, kakwambia. Ah, huyo mtu nenda kamswalie.
Kwa hiyo Harmonize kugombania ile milioni fulani ya Baba Levo kule.
Samani bwana, usinigombanishe na watu. Wewe ulikuwepo.
Si Baba Levo kaleta mtandaoni.
Wewe bado useme alopigwa unasema watu wagombania hela ulikuwepo. Watu walivyogombania hela wewe ulikuwepo.
Basi mpe pole hata Baba Levo.
Hayo ndio uliacha sasa. Yule mapua alopigwa ndio muulize ulipigwa kwa kiasi gani. Wewe unaona kagombania hela? Kuna vyanzo vya toka nyuma huko. Yule si ana mdomo au mjui yule ana mdomo?
Na msanii wako Rayvanny alitajwa naye ku.
Hamna mdogo wangu, si anaenda sehemu ya michezo wewe. Si kama hapa gereji mtu anaweza akapita ngoja nimsalimie Azizi, ikatokea Songo Mbinde. Sasa si vitu vya kawaida. Rayvanny hana shida, ile sehemu ya michezo kidegeruka, ile sehemu ya kidegeruka, chapa samaki kichwa. Kwa sometimes unaweza ukafresh mind tu. Unaona Uswahilini hakuna mpango wote, ngoja nikamalize milioni. Vitu vya kawaida, wale wasanii wakubwa.
Neno la ushauri kwa Mapua ambaye unamuita Baba Levo.
Aendelee kupigwa, ndio ushauri wangu. Na hapo bado ashukuru, kwa namvunja mbavu, cutting kifua, kidevu. Sasa tunamvunja taya aweke maneno yake kama TANESCO yale.
Bwana Dotto, unajua nimefurahi sana kuona ukaribu wako na TID, mzee wa Rioba.
Hamna mdogo wangu, wote si watoto wa mtaani bwana. Alikosea kajirudi. Brother, nilikosea, maisha yanaendelea. Sawa.
Unataka kusema kwamba TID alikufuata na kukuambia bwana
Hayo ndo maneno hayatakiwi kwenye mitandao, hamna alomfuata mwenzie. Tulikutana wote si chiko njiani. Akiamka kwao ananiona ofisini kwangu. Basi brother Aisha, tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Basi maisha yanaendelea.
Kwani mlikuwa mnagombana nini Dotto ambacho mlikuwa mko sawa?
Sijui bwana, usiniulize vitu bwana, nitavunja maiki zenu. Wewe sogea. Tokeni. Hamna akili.
Basi sawa.
Fundi wa injini, ana mafundi wa gearbox, ana mafundi wa kila kitu, umeme, diagnosis, sawa. Ana mafundi wengi Azizi, na ndio maana ana jina kubwa sasa hivi. Hapa Tandale kwa Maua ni yeye anaongoza kwa ufundi bora na uaminifu. Na huyu ndo kapewa dhamana kubwa kwenye nchi ya kutengeneza ma DM, ma Discover. Si unaona tajiri gari alijalala kaondoka. Lakini una fundi mwingine anakuambia kesho hilo, kesho hilo, ili akalale akorome ote ndoto.
Bwana gari la Zailisa umemshauri bosi wako Bugatti au analipitisha kwa Azizi hapa?
Limeharibika, umelisikia sasa bovu. Gari linatoka Ulaya lisichekiwe kwa nini? Limepanda meli, limetembea. Lazima hapa lichekiwe, limwage oili. Kwa hiyo Azizi yeye atengenezi magari mabovu. Ni magari ya service tu. Diagnosis, mambo ya umeme, basi. Hapo umeona gari bovu hapa kwa Azizi sio limefunga. Vitu vidogo vidogo vya kawaida kwenye magari. Gari nayo inaweza ikawa mpya imetoka Ulaya na ikaribika injini. Sawa? Huwezi jua yule mzungu alitumiaje. Sawa?
Kwa hivyo vitu vipo siku moja vipo. Kwa sababu unaweza kuleta gari 50, gari 5 ukazikuta zina tatizo. Hivyo vitu vya kawaida. Anaotengeneza ni binadamu kama wewe, ana kichogo kama wewe.
Doto, juzi juzi nimepita kwenye page yako bwana, nimekutana na clip unatoka nyumbani kwako kwenye apartment fulani kali. Kipande kipi kipale?
Nyumbani kwangu pale, nyumbani mimi sina mambo hayo ya kishamba, sio nijisifie. Sawa? Nimepanga pale. Kwetu pale nalala nyumba yangu ya ulisi, nikichoka naenda pale nikopanga, maisha yanaendelea.
Kwenye apartment.
Ah, mimi sitaki apartment, nyumba yangu ya chini umeiona. Sema ni mpya. Si unajua watu waliongea sana. Nimechukua nyumba mpya, mimi ndo wa kwanza kuingia. Sawa?
Wewe hujajitambulisha labda?
Nitawaita waandishi wa habari, sina haraka na dunia, mi bado. Sawa? Mi bado. Ukiona wenzetu wanaonyesha majumba haya, Mungu ndo kawajalia waonyeshe majumba yao. Huwezi jua majumba wameyapata kwa kazi gani. Kuna mambo mengi. Wewe mbona una mwenzio anayo? Kwani usiogope?
Nyumba yako ina space, lakini ina space?
Kwani isiwe nao place? Kuna magari yanalala magari yangu, au hujui kama mimi nina magari mangapi?
Umezingatia space?
Ipo na maji hayajai ngo. Maana wewe unasema space kwa sababu ya maji. Maji hayajai ngo, labda kule Kigamboni.
Unasema?
Labda Kigamboni kwangu mimi maji njoo hata ipige mvua mawe. Mimi ndo wa kwanza kupiga simu. Uko wapi nije?
Eh bwana.
Tuombe Mungu leo mvua ije, nani ataanza kumpigia mwenzie simu? Uko wapi nije?
Lini unatukaribisha nyumbani kwako Doto?
Hilo ndo mloliacha. Siku mbili nitakuiteni waandishi wa habari wote, waambea wote mje pale. Sawa, wote mje. Ili yule mtu wa miruzi mumjibu. Sawa.
Yule mtu miruzi kwani kufanya nini? Maana naona siku hizi unaendesha range na wewe Doto.
Sasa mimi muuzaji, mimi ndo nina siri zao wale. Hata ile range inaendesha watu wengi wameshanifuata. Nikikuonyesha DM unaweza ukalia. Wengine wananiahidi vitu vingi, niachie tu, sio kesho mpaka kesho kutwa, sio nina shughuli yangu. Hey, yani ustatu na changamoto mimi sisemagi kwa sababu mimi ni brandi. Na mimi mtoto wa mjini siwezi kuongea mteja. Sasa wengi wanalitaka wengi.
Yaani kwamba watu wanakuomba bwana niazime gari nioshe.
Si nao manne, tuna mekundu mawili, meupe matatu, hayo hapo. Yapo pale ofisini. Jeusi, rangi ya mganga zote tunazo. Na ndio magari yanayotamba mjini.
Inasemekana DJLB mzee wa miruzi yale magari mengine sio ya kwake pale ambayo wewe unayauza.
Mimi sitaki kujua maisha ya watu. Wewe jua hivyo. Si mbona tukiendesha tupige miruzi hatuvui mashati.
Ni kama unamkomesha hivi.
Ala simkomeshi. Yeye ndio kutu.
Kuja mpinzani wake.
Yeye ndio kutu akikaa. Makelele mjini, mashati, miruzi. Sisi tukiona. Ndio kwanza tunauliza sigara gani imeisha? Embassy Sports, maisha yanaendelea.
Unamshauri nini DJ wa miruzi?
Siwezi kumshauri aendelee na miruzi yake tu, labda huwezi jua ndege wakaja siku yote.
H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo Bina TV sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka? Ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka Bina TV. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.